Gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Jeffah Kingi amekutana na viongozi wengine wa Pwani kujadili nyenzo za maendeleo katika kaunti za Pwani. Swala lililojitokeza ni kuundwa kwa chama cha Wapwani. Tobias Chanji alihudhuria mkao huo, hebu tupate taarifa.
Anza kujipanga kujitayarisha katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Tuko katika eneo moja katika sehemu ya Nyali ambapo kuna mkutano wa bunge kutoka eneo la Pwani na magavana, mkutano ambao uliitwa na gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Jeffah Kingi. Na kwa sasa tutakuwa tunazungumza naye mbunge wa Matuga Kasim Tandaza kutuelezea tu matarajio na labda ajenda ya mkutano huu wa leo, na ikiwa je, kuna haja ya kuwa na chama cha kisiasa katika.
Asante sana. Matarajio yangu, na sio kwa sababu ya huu mkutano. Safari hii tulianza mwaka 2019 ambapo tuliweza kufanya mkutano wa kwanza na magavana na wabunge wa Pwani. Na malengo ilikuwa ni kuleta viongozi wa Pwani wawe katika mrengo mmoja. Hili haimaanishi kwa maoni yangu kwamba litapatikana wakati tukiwa na chama kimoja cha Pwani. Kwanza mimi nina maoni tofauti kidogo. Wakati tukiwa na vyama vingi vya Pwani ambavyo asili yake ni Pwani na tuko navyo tayari bila kuvitaja, jana nilikuwa navijaribu kuvitathmini, naona ni 7 vyama ambavyo asili yake ni hapa Pwani, hivyo vinatosha na sione hata ubaya wa kuongeza vingine. Kwa sababu gani? Wakati una chama kimoja, wapigaji kura pia huwa wachache. Sioni vile ambavyo watu wote wataweza kufanya mchujo kwa chama kimoja, mmoja ibuke mshindi na wale wengine 7 8 waseme hawatasimama kwa sababu tunataka kuunga chama kimoja. Kwa hivyo kitu ambacho tunahitaji, one, ipo haja ya kuwa na vyama vilivyo na asili ya Pwani na sisi tuviunge mkono. Pili, ambacho naona tunakosa kwa wakati huu, na labda matumaini yangu kwa huu mkutano kama ulivyoniuliza, ni kwamba labda tutaibuka na kuwa tumekubaliana sisi viongozi kwamba hilo halija.
Kunradhi mtazamaji kwa mgando huo wa picha, tutakuwa tunaisafi na kukuletea tena kutoka Mombasa katika mkao huo wa wabunge na viongozi wengine wa Pwani. Tumekuuliza swali mitandaoni, je, unaunga mkono pendekezo la kurejeshwa kwa adhabu ya viboko shuleni? Sema nasi, je, unaunga mkono kurejeshwa kwa adhabu ya viboko shuleni? Sijui nisome jumbe mbili tatu kabla ya kumeza mate. David Ochola anasema yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe, bali yeye ampendaye humrudi pema. Biblia inasema hivyo katika kitabu cha Methali 13:24. Tukitaka jamii ya heshima lazima turudishe adhabu ya viboko. David Ochola, asante sana. Alafu Lucy, nimeona ujumbe wako. Hala John anasema ndio naunga mkono Lofty, wanafunzi wamekuwa watoro sana, yafaa viboko virejeshwe. Mimi mara ya mwisho nilichapwa viboko nilikuwa nimemtusi kiranja wetu, sikuwahi tena tania hiyo, na pia nilijifunza kuwa matusi sio jambo zuri. Naunga mkono. Henry Karim Chongo anasema naunga mkono pendekezo la kurejesha viboko shuleni 100% Lofty. Nitazisoma jumbe zaidi, ila kwa sasa niruhusu nipate tama la maji, lakini usiondoke, narejea tuendelee kujuzana.